Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu,
Nataka nikwambie, akina Musa walipoitwa nao walikuwa watumishi, waliitwa pia na kina Haruni, waliitwa na kina Miriam kama nabii. Lakini nataka kuambia aliyepewa mamlaka ya kunyamazisha hata anga, ya kunyamazisha kila majira, alikuwa ni Musa na akina Elia. Walipewa mamlaka ya ajabu. Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwepo inavunjika, magonjwa yakiwepo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Mateso ya magonjwa, mateso ya kukataliwa, kwa nguvu ya jina la Yesu na kufungua kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Siku tatu za utukufu wa Mungu. Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu. Ndiyo, ni semina ya utukufu wa Mungu kujifunua kwa watu wake. Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania, na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Kumbuka, ni siku tatu za Mungu kujifunua kwa utukufu wake. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Watu wote mnakaribishwa.
Isaya 42 mstari wa 9.
Isaiah 42 verse 9.
Tazama mambo ya kwanza yamekuwa. Mungu anasema nami nahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake.
To you.
Tunapoanza mwaka 2023,
As we start 2023,
ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023,
as today is the first day of 2023, we are before God.
tuko mbele za Mungu na yale Mungu anaotaka kusema kwa ajili yako.
And the things God wants to talk to you.
Mungu ameniambia nikwambie maneno haya.
God have told the man of God to tell us these words.
Aliahidi baraka kwa miaka mingi sasa,
He promised blessings for so many years now.
na wengine wakaona kama vile Mungu amechelewa,
And some of them, they saw that God is being late.
kwa sababu zaidi ya miaka mitatu minne Mungu amezungumza juu ya baraka,
Because more than 3 to 4 years, God have been talking about blessings.
na wengine wameona kwa kidogo kidogo pale na pale,
And some they have seen little by little here and there.
na wengine hawajaona.
And some of them, they have not seen.
Mwisho wake au matokeo yake wakaanza wakaona vitu vinakutana vingi vya kupita hapa na pale.
As a result is I've been facing things that are passing here and there.
Kumbuka, Mungu anapoahidi jambo,
Remember, once God promised a thing,
elewa kuna mitihani mbele.
understand there is challenge ahead.
Mungu alipowaahidi wana wa Israeli kwenda nchi iliyojaa maziwa na asali,
When God promised the Israelites to go to the promised land filled by milk and honey,
ilikuwa mwanzo wa kukutana na mapito na majaribu ya Farao kuwazuia wasiende ile nchi Mungu aliyosema.
it was the beginning of obstacles and blocked by Pharaoh to block them not to go to the promised land.
Lakini mwisho walikwenda au hawakwenda?
But the end, they went or not.
Mwaka huu unakwenda kufikia hatima yako.
This year you're going to reach your destiny.
Siku zote nimepingana ili Mungu adhihirike.
Always we have been fighting for God to be seen.
Na ndio maana walipitishwa huku Mungu akikufundisha wengine hivi na hivi, lakini ukielekea huku ambapo Mungu alitaka.
That's why you're being passing through different stuffs. As is God was teaching them, the purpose is for us to reach where God intended to take us.
Kule walipokuwa wanapambana, ni kama wana wa Israeli walivyokuwa wanapambana na Farao na majeshi yake,
Once you were fighting, it's like how the Israelites were fighting against Pharaoh and his army.
lakini wakiwa na ahadi ya Mungu wa mbingu na nchi kwenda nchi yao ya ahadi.
But they had the promise of God to go to the promised land.
Ndipo Bwana akaniambia fedha nyingi sana niliyoahidi au baraka nyingi sana niliyoahidi kwa kanisa zilizuiliwa kwa kitambo kwa sababu ya maadui waliokuja, lakini sasa Mungu anaenda kuziachilia zitokezee kwa macho ya damu na nyama.
And then God told the man of God that a lot of money And cash that were blocked because the enemy came. God is going to reveal it and the people are going to see it physically.
Kanipa mfano wa Danieli.
And God gave him an example of Daniel.
Danieli yale aliyokuwa anayaomba siku ya kwanza tu majibu yalitolewa, alipewa ahadi, lakini alizuiliwa siku 21 ili asifikie kwenye hatima yake.
For him not to reach his destiny.
Ndio maana walipingana na vitu vigumu.
That's why we've been fighting with the heavy things.
Bwana akaniambia, kwa wale ambao watanitumikia kwa uaminifu wasiwe na kitu chochote cha kipingamizi ama cha kunungunika kuanzia sasa.
And God told the man of God, to those that are going to serve the Lord faithfully without complaining from this moment,
Kaniambia mwaka huu unapoanza ni mwaka wa tofauti sana.
he told him this year as its beginning is a very different year.
Ni kwa tofauti kwa kanisa.
It's different for the church.
Ni mwaka wa kuinuliwa kwa kanisa.
It's a year of being elevated for the church.
Ni mwaka wa kwenda kitofauti sana.
It's a year to walk differently.
Mungu anaenda kutofautisha kanisa, wale wanaomtumikia na wale wasiomtumikia.
God is going to distinguish the church, the ones that are serving him and the ones that are not.
Amina.
Amen.
Wale wanaomtumikia na wasiomtumikia Mungu anaenda kuweka wazi mwaka huu.
God is going to put it in a very transparent way to those that are serving him and the ones that are not.
Ni mwaka wa matokezo kwa yale Mungu aliyoahidi miaka mingi kwa kanisa lake.
It's a year of the outcome or result of the promise of God for many years ago.
Ni mwaka wa tofauti sana kwa kanisa.
It's an year of different for the church.
Mungu akaniambia
And God told the man of God,
hata kama mambo magumu yatakuwepo hapa mbele mwaka huu,
even though if you're going to face hard shapes in the earlier this year,
na yatakuwa yanapita kwenye dunia unaona, na Tanzania yatakuwa yanapita,
and as it's going to pass to the wall, you're going to see in Tanzania it's going to pass, you're going to see.
lakini Mungu ameapa kanisa litakuwa kielelezo.
But God has sworn that the church is going to be the example.
Mambo yanaweza yakapita ya siasa hapa na pale,
A politician may take place here and there.
kutakuwa na mtikisiko wa hapa na pale,
They're going to be shaken here and there.
lakini kanisa Mungu atalilinda na litakuwa kielelezo kwa baraka kwa mcha Mungu na Mungu kushuka juu ya kanisa.
But God going to protect the church, and it's going to be the example for the blessings and there's a protection.
Kwa sababu hiyo,
Because of that reason,
kuna mambo Mungu anakwenda kuyatenda maalum kwa kanisa,
there are things that God is going to do to this church very specially.
na litasababisha kanisa kuheshimika sana na dunia,
And they're going to make the church to be respected.
hasa na wale wanaotembea na Mungu bila kipingamizi.
Especially to those that walk with God with no obstacles.
Mungu anaenda kuachilia vitu vya tofauti sana.
God is going to release wonderful things.
Mungu anaenda kuinua wanyonge wale walioshindikana kutoka chini.
God is going to uplift the ones that were very down.
Mungu anaenda kuachilia utajiri na umaskini utakimbia kwa haraka.
God is going to release wealthness, and the poverty is going to disappear very quick.
Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Hagai,
That's why when you read the book of Haggai,
kitabu cha Hagai sura ya 2,
the book of Haggai chapter 2,
tusoma ule mstari wa 4 alafu wa 7 mpaka wa 9.
verse 4, 7, and 9.
Biblia inaandika nasema,
The Bible says,
lakini sasa uwe hodari e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari e Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari enyi watu wote wa nchi hii. Watu wote wa nini? Wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi.
O people of the country.
Ule mstari wa 7 unasema, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vilivyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali zangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Bwana akaniambia yale aliyoahidi miaka mingi,
God told the man of God that the thing he promised many years ago,
Mungu huwa anatoa ahadi yake kwa watu wake,
God always gives his promise to his people, especially those that he have approved.
hasa wale aliowaridhia. Na baada ya kuahidi
And after giving them a promise,
ndipo mitihani inaanza mbele yao.
his then challenge begins towards them.
Na ndio maana kila mmoja kwa namna moja au nyingine alipita alikopita.
That's why everyone in a different moment, they pass through hardships.
Kwa maneno mengine, Ulikuwa unakula gharama kwa sababu ulisikia sauti ya Mungu na juu ya kula gharama ya wokovu.
In another word is you were paying the cost of the salvation.
Lakini sasa kama tulivyovuka sasa mwaka 2023,
But now, as how we cross over to 2023,
mambo haya Mungu aliahidi miaka mingi yanakwenda kutokea.
these things that God have promised many years ago is going to come to pass.
Kila mtu ataona kwa macho ya damu na nyama.
Everybody will see physically.
Na kila mtu atakuwa anajishangaa imekuwaje?
And everyone will wonder what happened.
Kuna kitu gani kinachotendeka?
What is going on? That is happening.
Ni yale Mungu ameniambia nikuambie yatakwenda kutokea kwa haraka,
It's those things that God have told the man of God to declare that is going to come to pass very quick.
maana hayatashikiliwa tena.
Because they won't be holded ever again.
Mbinu adui aliyeitumia alipoona kanisa limeahidiwa
The technique enemy used when he saw the church have a promise
liwe kanisa la tofauti kwa njia ya baraka zake na kwa njia ya utumishi wake,
to be different through the blessing and ministering,
maadui naye walijipanga.
enemy prepared themselves.
Kanisa hili mataifa mbalimbali wanakuja na hata sasa wapo.
This church, a lot of people attend nations, different nations comes.
Wengi wao wanakuja wakiwa na nia njema kabisa,
Most of them, they come with good intention.
wakiwa wanamtaka Mungu wa mbinguni.
When they seek him for their heavenly Father.
Kama vile Agano la Kale, Suleimani alipoinuliwa na Mungu,
As how in the Old Testament, when Solomon was uplifted by God,
hekima yake kajulikana duniani kote.
his knowledge were known in the entire world.
Kuna watu walitoka mataifa mbalimbali kwenda kusikiliza hekima ya Suleimani.
People came from different nations to go and hear the knowledge.
Ni mwanadamu wa namna gani huyo?
What kind of a man is this?
Malkia wa Kushi ambaye inasemekana alitokea Ethiopia,
The one queen that known that we came from Ethiopia.
alikwenda mpaka Israeli kwenda kusikiliza hekima ya huyu mtu,
He went to the Israel to go and hear the knowledge, the wisdom of this person.
na wakapanga maswali ya mitego aone atajibuje.
And as I prepared quiz of trap to hear what he's going to say.
Lakini Suleimani alijibu kila kitu.
But Solomon,
Biblia inasema mpaka yule mwanamke akathibitisha akasema, sasa nimejua Mungu amekupa ufalme na usioharibika na amekupa hekima tofauti na wanadamu wote chini ya jua kwa wakati huo. Mungu alipotangaza baraka juu ya Vuka Yordani,
when God declared the blessing over Vuka Jordan, it's as if he have declared battle.
ni kama ametangaza vita. Maadui walijua, maajenti wakubwa na wadogo walielewa.
Enemy knew. The agents, bigger and smaller, they knew.
Wale wanaotumia nembo ya Yesu Kristo kana kwamba ni watumishi, lakini wako na muunganiko wa kuzimu, nao walijua.
The ones that use the mark of Jesus as if they work for him, but they're connected with hell, they knew.
Walitumwa baadhi ya watu ambao sio waaminifu, iwe ndani ya taifa ama ndani ya mataifa mengine.
They send people that are not faithful in the country or out of it.
Wengine walikuja kufunga anga la kanisa,
Some of them, they came and blocked the heaven space of the church.
wakataja umaskini mwingi sana, yale Mungu aliyosema watu hao hakuna umaskini, basi sisi tunatamka umaskini. Wakaja kama watu wanahitaji huduma, lakini lengo lao wakajiconnect kwenye ulimwengu wa roho, wakafunga anga la kanisa, na Mungu akawa anawaangalia taratibu tu. Na wengine wakatoka nje wakalijia taifa la Tanzania, wakapanda mapando yao angani, wakinena Tanzania irudi kwenye umaskini ya omba omba.
And the other, they came from outside. They came for the nation of Tanzania. They planned their plans on the heaven space, speaking for the nation to go bankrupt and begin to beg.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Mungu alisema Tanzania itastawi, itakuwa mfano Afrika.
Because God said Tanzania going to thrive and it's going to be the example in Africa.
Kwa hiyo walikuja washindane na hiyo.
So they came to compete with that.
Wanapokuja kushindana, Mungu haogopi wala hakuwashughulikia.
When they came to compete, God was not scared. He did not deal with them. He was watching on.
Aliwaangalia tu ili kikombe chao kijae, uovu wao ujae.
For the cup to be filled, their evilness to be filled.
Mungu anafanya kazi kwa sheria yake.
God works with his rules.
Alipowaambia wana wa Israeli, akakupitia mzee wao Ibrahim baba wa imani,
When he told the Israelites, through their spiritual father Abraham,
akaambia uzao wako utakwenda utumwani miaka 400,
he said, your generation is going to face slavery for 400 years.
kisha nitautoa ukiwa na mali nyingi kuja mahali hapa.
Then I'm going to bring them out as they possess a lot of position to come here.
Mungu aliahidi kurudisha Israeli ikiwa na wingi kama mchanga wa bahari,
And God promised to bring back Israel and increase them as the sun, as they were possessing.
wakiwa matajiri. Neno la Mungu likapita likakaa.
And the word of God passed and it was fulfilled.
Maadui wakasimama kuzuia neno la Mungu.
And the enemy stood to block the word of God.
Mojawapo akina Farao walisimama kuwazuia ahadi ya Mungu ili wasiende.
One of them, to Pharaoh, stood to block them not to go.
Tumikisha wana wa Israeli kwa mambo magumu sana.
They used the Israelites of hard work.
Na Mungu anawaangalia tu.
And God was watching them.
Mungu alimwambia Ibrahim, mpaka uovu wa Waamori wale wanaowatawala wale watu utakapofika kiwango chake, ndipo nitahukumu hilo taifa.
God told Abraham,
Nisikilize mbarikiwa, maana wewe leo ni mtu wa heshima sana.
listen to the blessing person. Because today you're an honored person.
Mungu alipotangaza hizi baraka,
When God proclaimed these blessings,
maadui wakasikia kwenye mitandao, wakasikia waliokuja. Kama nilivyosema, waliokuja wengi walikuwa na nia njema. Baadhi yao walikuja kama maagent kufunga anga la kanisa.
as how the man of God say, most of them, they had good intention, but some, they came to block the heaven space.
Wengine walikuja kwa ajili ya kufunga anga la Tanzania,
Some of them, they came to block the heaven space of Tanzania.
na wakanena mabaya, na ishara zikaanza kuonekana kwamba tunakwenda kwenye maskini kwa ishara hizo.
And they spoke evil things. And then we saw the sign as we are going to reach poverty through those signs.
Ajali zikaanza, watu wanakufa na kuuana.
Accident took place, people were dying and killing each other.
Kanisa na watumishi mbalimbali waliopewa macho ya kuona na ufahamu wa Mungu wakaanza kushughulikia malango hayo hapa na pale. Bwana huku akilifundisha kanisa, wakipita kwenye yale mambo magumu, wengine wakaingia mpaka kunungunika
They are passing through hardships. Some of them, they started even complaining.
kama wana wa Israeli walivyonungunika.
Like how the Israelites complained.
Wengine wakafa kiroho kama Waisraeli walivyokufa kimwili.
Some of them, they died spiritually. On how Israel died physically.
Lakini Mungu akaendelea kuwakumbusha, ahadi yangu ya kuwapeleka nchi ya ahadi iko pale pale.
But God keep on reminding them that my promise is still the same.
Wakasonga mbele.
They moved forward.
Hatimaye mwaka umeingia 2023.
At the end, now we're in the year 2023.
Bwana ameniambia nikutangazia Tanzania na kanisa la Kristo.
God told the man of God to proclaim the church and the nation of Tanzania. Today,
Leo hii tunaanua matanga ya maskini na maajenti katika ulimwengu wa roho.
we are taking out the curse of the poverty and the agents in the spiritual realm.
Leo hii tunaanua matanga ya mauti ya maskini na laana kwa taifa la Tanzania, kwa kanisa la Kristo.
Today, we are taking out the funeral of poverty and the curse in the heaven space of Tanzania and the church.
Na wale wao waliotumia nembo ya Yesu Kristo
Especially those as they use the mark of Jesus to gather thousands of people, to gather hundreds of people, and capture their souls, and capture their ways.
kukusanya maelfu ya watu, kukusanya mamia ya watu, wamekamata nafsi za watu, wamekamata njia za watu, lakini ndani yao wana nyoka, hawana Mungu aliye hai.
But in them they have a snake, they don't have the living God.
Ninaona zaidi ya aibu ni mauti na wafuata.
God, the man of God sees that death is following.
Naona zaidi ya aibu mauti na wafuata.
The man of God sees more than shame, death is following them.
Watakimbia bila mtu kuambia kimbia.
They're going to flee without being told.
Kwa nini?
Why?
Mfalme wa utukufu amekuja.
The King of glory have descended.
Mfalme wa utukufu amekuja wewe.
The King of glory have descended.
Hangabi Tanzania imekaa kiasi gani?
It doesn't matter how the nation is.
Haijalishi wamejipangaje wa Tanzania.
It doesn't matter how Tanzania will be prepared.
Haijalishi serikali imekaaje.
It doesn't matter how the government is.
Nataka nikwambie, aliyeshinda mauti na kuzimu, Mungu wa baba wetu Yesu Kristo, analijilia taifa hili na kila kitu kitakaa sawa sawa.
I want to tell you, the one overcome death and hell, the Lord of our Jesus Christ, He's going to intervene in this nation and everything will fall in place.
Kanisa nakwenda kubarikiwa,
Church, you're going to be blessed.
sio rohoni tena, mwilini.
It's no longer spiritual, it's physical.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wataziona baraka kwa macho ya damu na nyama.
People are going to see the blessing physically.
Watu watapata kibali ambacho ulikuwa hujawahi kukiona maishani mwako yote.
People are going to see the favor that you have never seen in your entire life.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaheshimika na watoto wako.
You'll be honored with your children.
Utaheshimika na ndoa yako.
You'll be honored with your marriage.
Utaheshimika na kazi zako.
You'll be honored at your workplace.
Utaheshimika na kampuni yako.
You're going to be honored on your company.
Utaheshimika na masomo yako.
You're going to be honored on your education.
Tanzania utaheshimika na kazi ya mikono yako.
Tanzanian, you're going to be honored with the work of your hand.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu aliwasubiri, wakafanya kila vituko.
God was waiting. They did everything they could.
Saa ilipofika, nayo ni sasa, Mungu alitokezea ndani ya Farao akawapiga na mauti mpaka wakasema ondokeni.
When the time arrived, and now it is now, God appeared through Pharaoh and punished them with death until they say, get out of here.
Kila aliyeshikilia baraka zako, mauti zinakuwa kwao.
Whoever is holding your blessings, death is going to go over them.
Wao wanakwenda kustawi.
You are going to thrive.
Mwaka 2023 kanisa litazuiliwa baraka zao katika jina la Yesu.
2023, the church of your blessing won't be blocked. In Jesus' name.
Siku tatu za utukufu wa Mungu. Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu. Ndiyo, ni semina ya utukufu wa Mungu kujifunua kwa watu wake. Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania, na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Kumbuka, ni siku tatu za Mungu kujifunua kwa utukufu wake. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Watu wote mnakaribishwa.
Wale maagenti walionena maskini kwenye ile taifa,
So those agents that spoke poverty in this nation, from this moment, Lord, descend with your power to destroy their power.
kutoka sasa Bwana, shuka na uweza wako kuharibu nguvu zao. Enyi nguvu za umaskini mliokaa kwenye anga la nchi hii,
You power of poverty that's sitting on the heaven's space of this nation, you power of poverty
enyi nguvu za umaskini mliokaa kwenye anga la kanisa,
that's sitting on the heaven's space of the church,
kwa mamlaka ya jina la Yesu,
the authority of the name of Jesus, from this moment, every power that was spoken, we uprooted by the name of Jesus.
kutoka sasa kila nguvu hiyo iliyotamkwa tunaing'oa kwa jina la Yesu. Nang'oa nguvu ya maskini iliyokaa kwenye anga la Tanzania, iliyonenewa kwa Watanzania, itoke kwenye taifa hili kwa jina la Yesu Kristo.
I uproot the power of poverty that's sitting on the expanse of Tanzania, that was uttered for the Tanzanians to be removed on this nation by the name of Jesus Christ, to be uprooted on the church, be uprooted from the expanse of the church by the name of Jesus Christ.
Ing'oke kwenye kanisa, ng'oke kwenye anga la kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaamuru kila roho, kila uajenti, kila nguvu ya mauti, kila maskini, kila kafara, kila kilichojificha, kila giza linalotoka kuzimu,
We command every power, every spirit and agent, every power of death, every poverty, every sacrifice, everything is hiding themselves, every darkness that comes from hell, we command it right now
tunaliamuru sasa liondoke kwenye anga la kanisa,
to disappear from the expanse of the church, to disappear from the expanse of the country, the country of Tanzania.
liondoke kwenye anga la nchi, nchi ya Tanzania. Hofu yako itawale nchi, maajenti waangamie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Your power to drain over the country, the agent to be perished by the authority of the name of Jesus,
Maana ni mwaka wa matokezeo
because the year of come to pass
kwa yale waliyokusudia kwa miaka mingi.
to what you promised for many years ago.
Kwa jina la Yesu nalikomboa kanisa lako,
In the name of Jesus, I redeem your church.
nalikomboa kanisa la Tanzania,
I redeem the church of Tanzania.
nakomboa nchi ya Tanzania.
I redeem the church, the land of Tanzania.
Maajenti rudi kuzimu.
Agents, go back to Hades.
Maajenti walionena mauti na kafara,
The agents that proclaim death and sacrifice, I say their days are over.
nasema siku zao zimekwisha. Mauti wale wao, mauti watafune wao, kifo kiwahusu wao.
The death to eat them. The death to eat them. Death to consume them.
Kwa jina la Yesu, wanandoa watakufa tena, ili wao wapate nguvu ya kumiliki.
By the power of the name of Jesus. That won't die ever again. For them to have power to possess.
Na ng'oa hiyo kafara irudi waangamize wao.
I uproot the sacrifice to go back and perish them.
Hilo vazi waliopewa kuzimu,
That power were given by Hades.
hilo vazi waliovalishwa kuzimu, ujasiri wa kuzimu, ujasiri wa kutawala, tunaong'oa kwenye ulimwengu wa roho.
The garments that were given by Hades. The power from Hades. The confidence to reign. We uproot it in the heaven realm.
Yale majini special waliotupiwa kuzimu ili yawaongoze, na haribu hayo majini, na ng'oa hayo majini kwenye anga la kanisa, na ng'oa hayo majini kwenye taifa la Tanzania.
And those special demons that the hell is thrown for them to lead. I destroy those demons. I uproot it in the space of the church. I uproot the demons in the expanse of the Tanzania.
Tanzania itaongozwa na Mungu aliye hai kupitia watumishi wa kweli wa serikali, katika jina la Yesu.
The Tanzania are going to be reigned by the living God through the true servants of God. In Jesus' name, we uproot the poverty.
Tunang'oa maskini. Roho ya maskini ondoka Tanzania.
Spirit of poverty disappear from Tanzania.
Roho ya maskini ondoka kwenye baraka za kanisa, kwa jina la Yesu.
Spirit of poverty disappear from the blessings of Tanzania. In Jesus' name.
Wao walipanda sadaka kuzimu
They plan offering in hell
ili watu watolewe kafara, ili uchumi uharibike, ili mvua zisinyeshe, ili wananchi wataabike, mifugo itaabike, nchi zizalishe mazao yake.
for people to be sacrificed, for the economy to be destroyed, for rain not to rain, for the people to suffer, for the animal to suffer, for the country not to bear fruit.
Baba, kanisa nalo limetoa sadaka kwa maongozi yako, wamekaa mbele zako Wamekusikiliza, wametoa sadaka Bwana hii kwenye madhabahu yako.
Father, your church have given offering by your instruction. They have been dwelling For you, healing from your voice. They've given their offering to your altar.
Sasa Baba, sadaka walizotoa zikakupendeza, zikawa manukato mazuri mbele zako.
Now, Father, the offering they gave, the proof that be favored through your eye. It have been a good smell in your, from this moment.
Kutoka sasa tunafuta sadaka zote za kuzimu,
We delete all the offering from hell.
tunafuta utumishi wote wa kuzimu, tunaufuta Tanzania utumishi wa kuzimu, sadaka za kuzimu zilizotolewa kwa ajili ya kafara, majini yaliyotolewa sadaka ili yawe na nguvu kwenye taifa hili, tunayang'oa kwa jina la
We delete all the Hades servants. We will delete them from Tanzania. The work of Hades, the offering of Hades that were given to sacrifice. The demons that were given their offering for them to power, to have power on the. We uproot them in the name of Jesus
yaondoke.
to be removed.
Bwana Yesu, nakomboa Tanzania, nakomboa na mipaka yake.
Lord Jesus, I redeem the nation of Tanzania. I redeem the boundaries.
Watumie watu wako Tanzania, tumia serikali kama utakavyo, waweke watu wako kwenye nafasi kama unavyotaka.
Use your people, Tanzanians. Use your government as you wish. Put your people in your position as you wish.
Asiwepo atakayeweza kushindana.
Let no one compete against.
Kila ashindanaye Baba utamponda kabisa, atapondeka tiki tiki katika jina la Yesu.
Whoever gonna compete, you're gonna perish them completely. Gonna be completely perished. In the mighty name of Jesus.
Na kutoka sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru wewe nyoka uliopata nafasi ya kuvuruga kwa uovu wako, kuvuruga uchumi wa mtu huyu, kuvuruga uchumi wa mtu huyu, na ukakaa kwenye tumbo lake, kumiliki uchumi wake, kumiliki uzao wake, kumiliki njia zake, kwa mamlaka ya jina la Yesu nasema ewe nyoka, nyoka, toka ndani ya tumbo hili, toka ndani ya wanadamu hawa, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
And from this, if you vomit, in the authority of the name of Jesus, I command the snake that got opportunity to destroy with your evilness, to destroy the financial of this person, to destroy the financial of this person, and sit on his stomach, to reign over his position, to reign over his generation, to reign over his ways. By the authority of the name of I speak to you, snake, be uprooted. Be uprooted from this stomach. Get out from these people. By the authority of the name of Jesus.
Out!
Toka.
Nyoka unaojifunua kama mzinzi,
Snake that you review yourself as an adult.
nyoka unaojifunua kama mke au mume, kwa mamlaka ya jina la Yesu, anga limefunguliwa, siku zako zimekwisha.
You review yourself as a spiritual husband or wife. By the authority of the name of Jesus, the expense will be open. Your days are over.
Achilia kanisa la Yesu, achilia nchi ya Tanzania, achilia nchi zao kwa jina la Yesu.
Let's go the Church of Christ. Let go of this nation of Tanzania. Let go of their way. In the name of Jesus.
Kila mikataba iliyofanywa kiganga kichawi, iliyofanywa kwa matambiko
Every argument that was done spiritually by agents were done by riches and they uttered over you
na kukunenea wewe kwa sababu ya jina lako, walikufuatilia wewe kwa sababu ya jina ulilopewa la familia,
because of your name. They were following up on you. Because name you were given of the family.
na haribu hiyo roho, na haribu hilo zindiko.
I destroy that power. I destroy that
Wao waliowekewa zindiko,
to the ones that were put at the ritual.
ukawa na nguvu kwa sababu ya hiyo zindiko, nang'oa ila zindiko kwa mamlaka ya jina la Yesu.
You have the power of that ritual. I uproot that ritual by the authority of the name of Jesus. Moment.
Nakomboa baraka za kanisa, nakomboa taifa hili Bwana, naachilia baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka, baraka za Yakobo zikufuatilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I redeem the blessings of the church. I redeem this nation, O Lord. I release the blessings of Abraham, the blessing of Isaac, the blessings of Jacob to follow the church. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Naachilia, pokea baraka, pokea mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kuheshimishwa, mwaka wa utumishi wako, mwaka wa familia yako, mwaka wa majira ya shamba lako, mwaka wa mavuno yako, mwaka wa ufugaji wako, mwaka wa kampuni yako, mwaka wa taasisi yako, mwaka wa kupanuka, mwaka wa kutoka na kwenda, mwaka wa kuinuliwa juu, mwaka wa uzima, mwaka wa mwanzo wa kukaa miaka mitimilifu, miaka ya amani, miaka ya ushindi, miaka ya kuona mema, miaka ya uzima, katika jina la
I release, receive the blessings. Receive the ear be elevated. The ears of honor. The ear of your sovereignty. The ear of your family. The ear of your farm. The ear of your harvest. The ear of your animals. The ear of your company. The ear of your... the ears will be expanded. The ears going in and out. Ear of elevation. The ear of life. The ear of beginning of long life. Ears of peace. Ears of salvation. Ears of to see grace. Ears of life. In the mighty name of Jesus.
Siku tatu za utukufu wa Mungu. Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu. Ndiyo, ni semina ya utukufu wa Mungu kujifunua kwa watu wake. Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililoko Kisongo Waya, Arusha, Tanzania, na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Kumbuka, Ni siku tatu za Mungu kujifunua kwa utukufu wake. Mawasiliano ni 0745 489 440 na 0782 550 710. Watu wote mnakaribishwa.